Pride.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Kwa majina naitwa Aisha Hamisi Segumba. Mimi nilikuwa mwanachama wa chama cha wananchi CUF, au niseme bado ni mwanachama cha chama cha wananchi CUF mpaka leo hii nitakapoenda kusajiliwa kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo.
Makofi, makofi kwa dada Aisha, anasajiliwa sasa hivi.
Kwenye chama cha wananchi CUF nilikuwa mjumbe wa kamati tendaji wilaya ya Bagamoyo, lakini pia nilikuwa mjumbe wa kamati ya mkoa huu wa Pwani, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa vijana ndani ya wilaya ya Bagamoyo.
Dakika moja. Abdul Nondo mwananchi
Leo hii nimekuja hapa kujiunga na ACT Wazalendo kwa sababu fupi sana. ACT Wazalendo,
taifa kwanza, leo na kesho.
nataka hii hapa hii. ACT Wazalendo,
Taifa la wote, maslahi ya wote.
nani asiyopenda maslahi ya wote?
Hayupo,
Nani asiyopenda taifa hili liwe la wote?
hayupo.
Mimi nipinge nani?
Wewe ni nani ukatae?
Nimekuja leo, naomba tushirikiane, tuunge nguvu na pamoja katika kuhakikisha tunasonga mbele kwa maslahi ya Watanzania wote mpaka ACT Wazalendo imeshika dola na kuongoza taifa hili.
2025 Ikulu. Asante sana. Haya, viongozi.
Kuhusu chama nilichotoka sitaki kukiongelea kwa sababu kwa sasa sio chama nilichotoka. Hata vyama vinginevyo, hakuna chama ambacho kipo kinara kwa ajili ya kuwapigania Watanzania kama ACT Wazalendo.
Unaona?
Sitaki kuongelea mpaka hapo nishaelewa kwamba huko nilipotoka kuko katika hali gani.
Asante, naomba mchukue mgeni aongozana na mwenyekiti wa vijana Mchuchuli, nenda kawape mkono viongozi. Anthony Shika, nenda kamsajili rasmi sasa ni mwanachama wa ACT Wazalendo. DJ, nitaomba sasa nimkaribishe Katibu Mkuu ndugu Ado Shaibu Ado amalizie itifaki. Karibu sana Katibu Mkuu.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Taifa la wote! Taifa la wote! Rufiji ya wote! Ikwiriri ya wote! Asanteni sana ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Ado Shaibu Ado, katibu mkuu wa chama hiki, na kama alivyosema mwendesha shughuli, mwenezi wa chama chetu, kazi yangu ni kuwapandisha viongozi, na niwasikia huko mnataka Zitto aseme, tunaomba watu wetu wa usalama, jua ni kali sana siku hizi, waturuhusu tuongeze muda kidogo, kwa mtapata nafasi ya kumsikiliza Zitto Kabwe.
Nasema kwa uchache juu ya mwelekeo wa kisiasa wa nchi yetu. Waziri wetu wa TAMISEMI ndugu Mchuchuli, ambaye pia ndiye mbunge wa mioyo ya Wanarufiji, ameeleza hapa jukwani kwamba Rufiji, ukichukulia mfano wa tarafa ya Ikwiriri, tayari mlikuwa mmepiga hatua kubwa sana ya kisiasa. Ameeleza hapa katika kata tatu za tarafa ya Ikwiriri, kata zote tatu zilikwenda katika upinzani. Hiyo ni hatua ya juu sana iliyofikiwa kwenye uchaguzi wa 2015. Ametueleza pia kwamba maendeleo makubwa ya kisiasa yalifikiwa kwenye maeneo haya hata katika upande wa serikali za mitaa. Lakini tunafahamu uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 uliwavunja moyo, au sio? Kweli sio kweli? Ule wa 2020 ulikuwa uchaguzi ule? Msimamo wa chama chetu, chama cha ACT-WAZALENDO, 2020 hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi. Au vipi kweli? Hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini? Lakini viongozi wenu hatujaishia hapo, tumefanya kazi, tumepambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya kisiasa ili yale yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 yasijitokeze tena. Mimi nataka kuwapa moyo watu wa Rufiji kwa hatua tuliyofikia na kwa mapambano tuliyofanya ambayo ACT-WAZALENDO tumeongoza uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tutahakikisha chaguzi zote hizi zinakuwa za huru na za haki. Sasa mtakuwa mnajiuliza mambo gani tunayafanya? ACT-WAZALENDO inaongozwa na hoja. Siasa za ACT-WAZALENDO ni siasa za hoja, siasa za masuala. Tumepeleka hoja zetu kwa serikali, kwa Mheshimiwa Rais, kwenye majadiliano mbalimbali kwamba nchi hii iponywe, iponywe kisiasa, iponywe kiuchumi, iponywe kijamii, inahitaji katiba mpya, na tumeonyesha njia ya namna ya kuifikia katiba mpya. Utofauti wa ACT-WAZALENDO na vyama vingine, wenzetu wengine wanasema na wao wanaitaka katiba mpya. Hata CCM baada ya msukumo kutoka kwa vyama vya upinzani vikiongozwa na ACT-WAZALENDO, na CCM inasema inataka katiba mpya. Lakini ACT-WAZALENDO hatujaishia kusema tunataka katiba mpya, tumeonyesha na hatua za kupitia ili tuipate katiba mpya. Tumewaeleza watu wa serikali kwamba tunahitaji sheria Tumesema tunahitaji pawe na tume ya wataalamu na mwishowe twende kwenye kura ya maoni. ACT Wazalendo hatujaishia kusema tunataka katiba mpya. ACT Wazalendo imeonyesha njia ya kuipata katiba mpya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.